Musa na meli iliyozama, sehemu ya kwanza. Karibu tena katika simulizi yetu. Mwandaaji wako ni Musa Emmanuel. Tuianze sasa simulizi yetu. Bahari ya Hindi ilikuwa tulivu siku hiyo. Mawimbi yalikuwa madogo, upepo laini ukipuliza kama nyimbo ya faraja. Ndani ya meli kubwa ya abiria, MV Tumaini, watu walikuwa wakicheka, wakipiga picha na kufurahia safari yao. Miongoni mwao alikuwepo kijana mmoja jasiri aitwaye Musa. Musa hakuwa mtu wa maneno mengi, lakini macho yake yalionyesha utulivu na moyo wake ulikuwa wa huruma. Alikuwa safarini kuelekea visiwani kwa shughuli zake, bila kujua kwamba siku hiyo ingebadilisha maisha yake milele. Ajali isiyotarajiwa. Usiku ulipoingia, ghafla sauti kubwa ilisikika. Boom! Meli ilitetemeka kwa nguvu. Watu walipiga kelele, baadhi walianguka chini, taa zilianza kufifia. Captain alitangaza kwa sauti ya hofu, "Meli imegonga mwamba, inaingia maji." Hofu ilitawala kila kona. Wakati wengine wakikimbia hovyo, Musa alisimama. Aliangalia pande zote, watoto wakilia, wazee wakitetemeka na baadhi wakizimia kwa hofu. Moyo wake haukuruhusu kukaa kimya. Alichukua jaketi la kuokoa maisha, life jacket, akaanza kuwasaidia wengine. "Usiogope, vaa hii, nenda upande ule," Musa aliwaambia kwa sauti ya utulivu. Alimnyanyua mtoto mdogo aliyekuwa analia peke yake, akamkumbatia. "Nitakulinda, uko salama na mimi." Dakika chache baadaye, meli ilianza kuzama zaidi. Maji yalikuwa yanaingia kwa kasi. Musa aliingia ndani ya sehemu iliyokuwa inaanza kujaa maji. Alikuwa amesikia sauti ya mtu akipiga kelele. Alipofika alimkuta mwanamke mmoja amekwama mlangoni. Bila kusita, Musa alijitahidi kwa nguvu zake zote kuvunja mlango ule uliokwama. Maji yalikuwa yanamfikia kifuani, kisha shingoni, lakini hatimaye, crack, mlango ulifunguka. Alimvuta yule mwanamke na kumpeleka juu kwa nguvu. Boti za uokoaji zilianza kushushua. Watu walikuwa wanapanda kwa haraka. Musa aliwasaidia wengi kupanda, lakini yeye mwenyewe hakupanda. Alimwona mzee mmoja dhaifu aliyekuwa ameshindwa hata kusimama. Bila kufikiria mara mbili, Musa alimchukua na kumbeba mpaka kwenye boti. "Wewe panda, maisha yako ni muhimu," alisema. Mzee alimwangalia kwa macho ya shukrani. "Na wewe je?" aliuliza. Musa alitabasamu kidogo. "Nitafuata." Lakini ukweli ulikuwa hakukuwa na nafasi tena. Meli ilizama kabisa.
Baada ya meli kuzama kabisa, bahari ilibadilika. Haikuwa ile tulivu tena. Maji yalikuwa meusi, kimya kizito kilitanda. Upepo ukapungua ghafla, kama kitu fulani kilikuwa kinatazama. Musa alikuwa bado ameshikilia kipande cha mbao, akiwa amechoka, akihema kwa shida. Ghafla alisikia sauti, sauti ya chini ya kunong'ona. Musa alishtuka. Aliangalia kushoto, hakuna mtu. Kulia, hakuna. Lakini sauti ilirudia tena, safari hii ikiwa karibu zaidi. "Musa, usituache." Moyo wake ulianza kwenda mbio. Maji yalitikisika polepole. Kisha Musa aliona kitu, kivuli kirefu chini ya maji, kikizunguka taratibu. Hakikuwa samaki wa kawaida. Kilikuwa kikubwa na kilionekana kama mtu, lakini hakikuwa mtu kamili. Kilikuwa kinatembea chini ya maji, kana kwamba kinatembea ardhini. Ghafla, mkono ulitokeza juu ya maji, mkono mweupe uliovimba, wenye vidole virefu vya ajabu. Ulimshika Musa mguuni. Ah! Alipiga kelele. Alijaribu kujinasua kwa nguvu, lakini ule mkono ulikuwa na nguvu ya ajabu. Ndani ya giza la bahari, Musa alianza kusikia sauti nyingi. Zilikuwa sauti za watu, wengine wakilia, wengine wakicheka kwa sauti ya kutisha. "Tulizama," Sasa ni zamu yako. Njoo nasi chini. Maji yakaanza kuwa baridi kupita kawaida. Mwili wa Musa ulianza kuganda. Kwa nguvu zake zote, Musa alipiga teke lile jambo lililomshika. Ghafla ule mkono uliachia. Lakini kabla hajapata nafuu, uso ulitokea juu ya maji mbele yake. Uso wa mtu, lakini macho yake yalikuwa meusi tupu.
Mdomo wake ulitanuka kwa tabasamu la kutisha lisilo la kibinadamu. Huwezi kuondoka. Musa alifunga macho yake kwa nguvu, akapiga kelele, mimi si wa kwenu. Kwa ghafla, kama mwanga wa alfajiri ulivyoanza kuchomoza, kila kitu kilipotea. Maji yakarudi kwa ya kawaida, sauti zikanyamaza. Ukweli wa ajabu. Baada ya kuokolewa, Musa aliwaambia watu kile alichokiona. Wengine hawakuamini, lakini mzee aliyemwokoa alimtazama kwa hofu. Kisha akasema kwa sauti ya chini, bahari hii ina historia. Watu wengi waliopotea hapa hawakuondoka kamwe. Musa alikaa kimya, lakini tangu siku hiyo, kila usiku anaposikia sauti ya maji, anasikia tena ile sauti, Musa, rudi. Siku moja walipokuwa wanakagua manusura, waligundua kitu cha ajabu. Alama za mikono zilikuwa zimeonekana mguuni mwa Musa.
Baada ya tukio lile la kutisha baharini, Musa alirudi nyumbani, lakini hakuwa yule Musa wa zamani. Alikuwa kimya zaidi. Macho yake yalionekana kama mtu aliyekuwa ameona kitu kisichoelezeka. Lakini kilichomuumiza zaidi ni kwamba zile sauti hazikuisha. Ndoto za kutisha. Kila usiku Musa aliota ndoto ile ile. Alijikuta amerudi baharini, amesimama juu ya ile meli iliyozama, lakini safari hii meli haikuwa imevunjika. Ilikuwa imesimama katikati ya maji, kimya kabisa. Mlango wake ulifunguka taratibu, na kutoka ndani watu walianza kutoka wakiwa wamejaa maji, nguo zao zikiwa zimeloa, lakini macho yao hakuwa na uhai. Walikuwa wanamwangalia Musa tu. Kisha wote kwa pamoja wakasema, ulitoka, lakini sisi tulibaki. Musa alishtuka na kuamka akiwa ametokwa na jasho jingi. Siku moja usiku wa manane, simu ya Musa iliita. Namba haikutambulika. Alipoipokea, hakukuwa na mtu aliyesema. Ilikuwa ni sauti ya maji tu. Shh. Kisha sauti ile ile aliyoisikia baharini ikarudi. Rudi. Simu ilikatika yenyewe. Akiwa hana amani, Musa aliamua kumtafuta yule mzee aliyemwokoa. Alimkuta katika kijiji cha pwani akiishi peke yake. Musa alipomweleza kila kitu, mzee alikaa kimya kwa muda mrefu, kisha akasema, uligusa kitu ambacho hakipaswi kuguswa. Musa alitetemeka. Unamaanisha nini? Mzee alimwangalia machoni kwa hofu. Ile haikuwa ajali ya kawaida. Ile bahari ina kitu, na wale uliowaona si wafu wa kawaida. Siri ya meli.
Mzee alimwambia ukweli wa kutisha. Miaka mingi iliyopita, kulikuwa na meli nyingine iliyozama eneo lile lile. Watu wote walipotea. Hakuna aliyepatikana. Tangu siku hiyo, wavuvi waliripoti kuona meli ikitokea usiku, sauti za watu wakilia chini ya maji, na watu waliopotea wakijitokeza juu ya maji wakitafuta wengine. Wanatafuta mtu wa kuwachukua nafasi, mzee alisema kwa sauti ya chini. Dalili za kutisha. Musa alianza kugundua kitu kingine. Alama zile za kucha mguuni mwake zilikuwa zinaongezeka, na kila zinapoongezeka anasikia sauti zile zikiongezeka pia.
Siku moja alipokuwa bafuni, aliangalia kwenye kioo. Kwa sekunde chache, aliona mtu amesimama nyuma yake akiwa ameloa maji. Alipogeuka, hakukuwa na mtu. Usiku mmoja, Musa aliamka ghafla. Chumba kilikuwa kimya sana, lakini sakafuni kulikuwa na maji. Maji yalikuwa yanaingia polepole ndani ya chumba chake, na aliposikia vizuri, kulikuwa na hatua za miguu zikitembea ndani ya maji. Kisha sauti ikasikika karibu kabisa na sikio lake. "Hatukuacha, tumekufuata." Musa aligeuka polepole, na hapo aliona mkono ule ule wa baharini ukitoka chini ya kitanda chake.
Mkono ule uliotoka chini ya kitanda ulimshika Musa kwa nguvu. Alijaribu kupiga kelele, lakini sauti haikutoka. Ghafla, chumba chake kilianza kujazwa na maji. Ndiyo, maji ya bahari. Ndani ya sekunde chache, Musa alikuwa amejaa maji hadi shingoni. Kisha alivutwa chini. Ndani ya ulimwengu wa giza, Musa alijikuta amerudi baharini, lakini safari hii hakukuwa juu ya maji, alikuwa chini kabisa. Kiza kilikuwa kinatawala kila upande, lakini mbali kidogo kulikuwa na mwanga hafifu. Alipoangalia vizuri, aliona ile meli, ile ile MV Tumaini, lakini haikuwa imevunjika. Ilikuwa imesimama chini ya bahari kama vile ilikuwa bado hai. Milango yake ilifunguka taratibu na sauti ikaita, "Karibu nyumbani." Musa aliingia ndani ya ile meli. Ndani kulikuwa na watu wengi wakiwa wamesimama kimya, wamejaa maji, macho yao meusi tupu. Wote walimgeukia Musa, kisha wakasema kwa pamoja, "Ulichaguliwa." Musa alitetemeka. Kuchaguliwa kwa nini? Mbele yao kivuli kikubwa kilionekana, kiumbe kikubwa cha kutisha kilichokuwa na umbo lisiloeleweka, nusu binadamu, nusu kivuli cha maji. Kilikuwa kikisogea polepole kuelekea kwake. Sauti yake ilikuwa nzito na ya kutisha. "Bahari inahitaji walinzi. Wale waliopotea wanahitaji kiongozi." Musa alirudi nyuma kwa hofu. Ghafla, Musa alikumbuka watu aliowaokoa, mtoto aliyemkumbatia, mzee aliyembeba. Macho yake yakabadilika. Hakutaka kuwa sehemu ya giza hilo. Alipiga kelele kwa nguvu zote, "Mimi sio wa giza.
Nitapigana." Mwanga mkali ulitokea ndani yake. Ndiyo, mwanga wa ujasiri wake. Mwanga ule uliwasukuma wale viumbe nyuma. Maji yakaanza kutikisika kwa nguvu. Kiumbe kile kikapiga kelele ya hasira, "Huwezi kutoroka!" Lakini Musa alisonga mbele, akiwa anang'aa kama taa katikati ya giza. Kwa nguvu zake zote, Musa alishika mlango wa ile meli na kuufunga kwa nguvu. Boom! Maji yakalipuka kwa nguvu. Sauti zote zikapotea. Viumbe wote wakaanza kutoweka taratibu. Kabla hawajatoweka kabisa, sauti ilisikika. "Umetushinda kwa sasa. Kuokoka, au sio?" Musa aliamka ghafla. Akiwa hospitalini, watu walimzunguka. Walikuwa wamepata mwili wake ufukweni. Alikuwa hai, lakini alikuwa hajitambui kwa siku kadhaa. Siku chache baadaye, Musa alirudi nyumbani. Alijaribu kuendelea na maisha yake, lakini usiku mmoja aliposikia maji yakitiririka, aliangalia mikono yake. Ngozi yake ilikuwa inaanza kubadilika, kuwa kama ya mtu aliyeloa muda mrefu.
Kisha sauti ile ikarudi, taratibu sana. Huwezi kutoroka kabisa. Sasa wewe ni sehemu yetu. Musa alinyamaza, akainua macho yake polepole. Na safari hii macho yake yalikuwa na kivuli cha giza. Itaendelea. Usikose sehemu ya pili.